Unasikiliza hotuba ya Kolonel Yakutumba kutoka pale DRC Congo, Misisi.
Uliza hapa wanasema kwamba Yakutumba aliingia porini, aliingia kwa sababu gani? Yakutumba leo anatoka sababu gani? Twaua labda kule yeye hivi anakuja hakutapata mtetezi tusa. Lakini sasa labda mawazo yako ni mazuri, labda mawazo yako inapotoka kidogo, ni lazima tuitengeneze sisi wote pamoja.
Unasikiliza hotuba ya Kolonel Yakutumba kutoka pale DRC Congo, Misisi.
Nadhani ikiwa sisi tuliingia porini, hakuna jambo lingine lilituma sisi tuingie porini, ilikuwa tu ni kutetelea nchi. Tulikwenda kuona mbali sana, tulikwenda kuona njama imefanyiziwa nchi ya Kongo, tulikwenda kuona balkanization ambayo iko tayari mezani inaandaliwa kwa ajili ya nchi hii igabuliwe vipasu vipasu na wageni wapate sehemu ya nchi hii. Mashariki ya Kongo kama vile mlango wa vita kila siku, tulikwenda kupata laana kubwa, sababu ikiwa katika nchi ya Kongo damu inavuja, watu wanakufa, watu wanabakwa, ni kupitia tu mashariki. Na ikiwa kuna vifo mingi vinahesabika katika ile ingawa tunaita 5 millions ya peuple congolais ambayo ilitoweka kwa ajili ya vita, mashariki inapoteza watu wengi, karibuni milioni 4 yote ni watu wa mashariki ambao walimwanga damu yao, na ile haifurahishe Mungu, haifurahishe Mungu sababu ni kusema Mungu aliumba Kongo hii na akapatia sisi tumiliki Kongo hii, sababu yake yeye binafsi anaijua. Katika nchi zote ulimwenguni sitasikia haya kusema kwamba nchi ya Kongo ni nchi tajiri ulimwenguni. Ni tajiri, ina mali zote, ina kila kitu, ina maji, ina mito, ina milima, ina mabonde. Kuna nchi nyingi ulimwenguni utaona iko tajiri kwa petroli tu, lakini zingine vyote hazimo. Utakuta nchi zingine mna alimasi tu, zingine vyote hazimo. Utakuta katika nchi fasi zingine kuna ile ambao wanaita kolta tu, lakini Kongo yetu tunaita ni Kongo tajiri, sababu kila mali ya chini ya udongo na juu ya udongo yote imo, hata rutuba imo, hata pepo hii hewa ambayo tunapumua sisi wanadamu inatoka ni Kongo. Donc Kongo ina utajiri mkubwa sana. Ulimwengu kama unapumua ulimwengu ni sababu ya Kongo. Kongo ikifunga hewa yake tu, basi watu huko wataangamia sana. Kongo ni tajiri kubwa hata kwa maji ya kunywa. Miaka ijayo watu watakuja kujiravitaye Kongo, sababu population iko katika ulimwengu wote na nchi zingine zote, lakini maji safi kwa kunywa yanabaki katika ardhi ya Kongo. Kwa hiyo tumekwenda kujumulisha utajiri wote huo, imeonekana kwamba Kongo ni nchi tajiri kulikoni nchi zingine zote ulimwenguni. Lakini sasa ukienda kuangalia nyuma, ikiwa inaitwa ni nchi tajiri kwa mali, ila raia ya Kongo ni raia maskini kuzidi raia nchini mote ulimwenguni. Haiko aibu ile? Ni aibu kubwa. Leo hii kama mnaona Kongo vita zinaendelea, wandugu wapenzi, kuna siri, kuna siri ambayo nyinyi hamjui. Tunaweza kuwa hapa tuko napigana na Wanyarwanda, tunapigana na makabila ingine ya kutoka huko nje, tunasema Uganda inatuvamia, tukasema Burundi inatuvamia, Miaka na miaka tuliishi na Wanyarwanda, tunaishi na Warundi, lakini vita haikukuwepo. Na ikiwa vita inakuja, mjue kwamba kuna watu ambao waliojua siri ya nchi yetu Kongo. Sasa kwa kusema kwa siri hiyo ambayo Mungu anaandalia Kongo, hiyo project ya Mungu ambayo Mungu anaandalia Kongo, basi kuna watu ambao walikwenda kuivumbua na kuijua, wakaona kwamba tubloke ile project ya Mungu ambao anatafuta kufanyizia Kongo. Project ni gani? Tunakwambia kwamba Mungu anatafuta ufalme wake uanzie katika ardhi ya Kongo. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu utaanzia hapa Kongo na utaingia Afrika mzima na Ulaya na Amerika na Asia na Australia, wote watakuja kukunja goti hapa na kulialia, na tutawagandamiza na sisi. Kongo itakuwa nchi puissance ulimwengu mzima. Hii Kongo kupitia mali yake. Mungu anatusikilia huruma sana. Mungu anasema hivi, anasema kwamba ikiwa niliumba mali zile, nilijua sababu gani naandalia Kongo kitu gani. Na ikiwa Mungu anatuandalia kitu fulani, Bwana Mungu hawezi kudanganya kamwe na adanganyake kamwe. Ni sisi wanadamu ndio tunaweza tukadanganyike. Nitawapa mfano kidogo. Unaona jinsi Yesu alizaliwa, na wakati Yesu alipozaliwa, mfalme Herode hakufurahi kusikia kama kunazaliwa mfalme mwingine. Sasa aliunda mbinu wa majusi kwanza aliwatuma, akasema kama enendeni mwende muangalie kule kunazaliwa ule. Na wakati walienda wale wa majusi kwenda kuona kweli ni mwana wa Mungu amezaliwa, hawakurudia tena hawakurudia tena kwa Herode kumwambia habari. Walipita njia zingine wakaenda zao. Lakini Herode alikamata decision ya kusema kwamba nitaangamiza watoto wote wa miaka 2 na kushuka kwa ajili ya muangamize mkombozi wetu Yesu Kristo. Lakini havikuwezekana, sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa mapenzi kubwa kwa mwanadamu. Hata vile alitoroshwa Yesu Kristo akaenda katika nchi ya ugenini hapo Misri, na wakati ulipotimia Herode yule alipofariki, kukakuwa Herode mwingine. Basi Mungu alimwambia Yusufu, rudi sasa katika nchi ya ahadi, kule amekwisha toweka, na mtoto afanye kazi yake. Bwana atukuzwe.
Unasikiliza hotuba ya Kolonel Yakutumba kutoka pale DRC Congo, Misisi.
Na kwa leo hii wazungu wakati wanaisha jua habari ya kusema kwamba Kongo kunaandaliwa ndio mwanzo wa ufalme wa Mungu, basi wazungu wote wanatetemeka. Na wakati walitetemeka, walifanya njama sasa ya kupenda kuharibu mipango ya Mungu. Nitawaambia kwamba dola makubwa, nchi makubwa makubwa ya ulimwengu, ikiwa tunasema kuko Ibilisi, Ibilisi ndio madola makubwa ambayo ya ulimwengu. Nawaambia ni watu, serikali zote zile zinatumika na nyumba za shetani ambazo tunaziita maitari, wengine tunawaita Rosekua, wengine tunawaita majina ingine ingine, majina ingine ingine. Wale wanatumikia shetani. Wandugu wapenzi, mjue kwamba serikali nyingi zenye kuwa ulimwenguni ni serikali za shetani, na Mungu atendane na serikali za shetani. Najua kama wewe unasema kwamba tuko autorite de Dieu, tunaweza tukadanganyika fasi moja. Haiko vile ndio Biblia ilisema. Kuna autorite zenye zinatoka kwa Satani. Autorite za ulimwengu wa leo zinatoka kwa Satani, na inafaa Mungu anasema zote autorite zote zile za Satani atazivunja, sababu aliumba ulimwengu huu na mali zake, sababu ya kurahisisha maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yule ambaye anashikilia neno lake, mwanadamu ambaye yule anatembea katika njia za Kristo. Bwana atukuzwe.
Bwana asifiwe. Watu wengi wanasema kama tulizani tutaambiwa maneno mengine ya mzuri, kumbe anakuwa na mambo ya Biblia. Si ndio vile? Ndio nasikia maroho ya watu inasema sema pale, inajinongoneza. Kitu nitawaambia ni hiki. Nakwambia, ikiwa utafanya siasa yako kama hautembee sambamba na mipango ya Mungu, bongo ufanye siasa. Uko mtu wa Maitari, uko mtu wa Rose-Croix, uko mtu wa Lucifer.
Unasikiliza hotuba ya Kolonel Yakutumba kutoka pale DRC Congo, Misisi.
Siasa yote hii ambayo imefanyika hapa duniani inapaswa kuongozwa na mapenzi ya Bwana, na ndio maana mliona wafalme wote waliotumika katika Yuda wakati ule wote walikuwa wakiongozwa na manabii wa Bwana, wanatembelea chini ya mipango ya Mungu ambayo inaonyeshwa manabii wa Bwana, na manabii wa Bwana wanaonyesha vitu vyote, walikuwa ni washauri wa wale wafalme. Ikiwa ufalme una uko na hauna unabii wa Bwana ambao unatembea nao, sio ufalme kamwe. Sema kwamba ni ule ni ufalme wa shetani. Na leo hii Mungu anasema tukanyage falme zote za shetani, tutazikanyaga kwa jina la Bwana. Nasema tutazikanyaga. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Nawaambia hii kwa watu wengi hawataisikia message hii, lakini wale watu wenye kufunuliwa, wale watu wenye kuwa na akili, wale watu wenye kuomba Bwana wataelewa. Na kitu inasababisha yote ile ya kutokuelewa message hii, watu wengi wameikalia kutenda dhambi, wameikalia kufanya vitu tofauti ya mapenzi ya Mungu. Nakwambia ni ajabu kubwa wakati nasikia Yakutumba anasimama mbele zenu na anawaambia maneno ya Bwana, anawaambia juu ya ufalme wa Mungu, mjue kwamba ni maajabu, ni maajabu, sababu watu wengi hawakuwa wanatarajia kama mimi naweza kuzungumza maneno kama haya. Mungu anafanya maajabu, anafanya maishara. Mungu anapenda mimi nije kuhubiri wewe, nikutoshe katika njia ambayo unaifuata, njia mbaya, njia ya shetani. Ndugu yangu, ujue kama hautanusurika. Hautanusurika sababu gani? Ujue kama wakati unapotumikisha njia ya shetani, hata kutafuta mali unatumikisha njia ya shetani, unatumikisha njia fupi sana ambayo kule mbele haitaendelea. Labda utafanya kontra na shetani ya miaka 15, ya miaka 20, ya miaka 30 ya maisha yako, na unatoweka na mambo yote imekwisha. Una raha ya muda tu. Ujue kama ufalme wa mbinguni uko mbali na wewe. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Na ukipenda kukomboa nchi yako, umuombe Mungu wako. Mungu wako akujalia, manabii watembee na wewe, wanabii wakuonyeshe njia nzuri ambayo itakufikisha kwa Mungu Baba baada ya kuishi maisha ya hapa duniani. Sababu Mungu anapenda hivi, aliumba mwanadamu sababu aishi hapa duniani, abaki hapa kwa ajili ya kuwa na mwabudu usiku na mchana, kwa ajili ya kuwa na kunja magoti usiku na mchana, kumsifu Bwana. Lakini wewe umesahau njia, umekwenda katika njia mbaya, njia ya kumwabudu shetani. Unamkashifu Bwana Mungu wako ambaye alikuumba, ambaye alikuumbia matunda yote haya ambayo unatumia, horo ambayo inatumika wewe, iliumba Mungu wako, lakini wewe unaenda kumkashifu, unaanza kutafuta njia zingine, njia za shetani za kutafuta zile dhahabu. Unatafuta nini wewe? Ujue kama jalama njoo kwako utaenda miaka 3 utaishi hapa duniani, lakini milele na milele utaingia katika ghadhabu ya moto ya milele na milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo napenda kukutangazia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unasema kwamba ninyi wote watoto wa Wabondo mtie nguvu yenu pamoja, mtie nguvu yenu pamoja, na mkishatia nguvu zenu pamoja, mjue kwamba Mungu atawaongoza. Atawaongoza sababu rais mwenyewe wa nchi amekwenda kuangalia macho nyuma, anakwenda kuangalia kama huku mimi wakwenda nakwenda njia zisizo nzuri, na sahau taifa kubwa ambayo Mungu alichagua kwa ajili ya ukombozi wa hii nchi. Na ndio pale Bwana asifiwe.
Unasikiliza hotuba ya Kolonel Yakutumba kutoka pale DRC Congo, Misisi.
Rais wa nchi anakwenda kukumbuka taifa lako wewe, anasema kwamba Yakutumba enenda kongoa watoto wote, fanyeni kazi ya kukomboa mashariki ya nchi. Rais Kabila anasema ni wakongoe vijana wote, twende tukomboe mashariki ya nchi, ambapo Ibilisi amejiinua kwa ajili ya kugawa nchi yetu. Ibilisi amejiinua kwa ajili, na waambia tena taifa kubwa kubwa, Amerika, Uingereza, Ufaransa, Ubelgiji, nchi zingine zote za magharibi zinatumikishwa na nguvu za shetani. Na wakati walisikia kwamba Kongo inatafuta kuwa taifa ambayo rehema ya Mungu itaanzia kule, ufalme wa Mungu itaanzia kule, moja kwa moja wanaenda njama kwa ajili ya kuvunja ile projet ya Mungu. Na ndio maana unaona kwamba wanapenda wagawe nchi vipande vipande. Wakati wanagawa nchi vipande vipande, Kongo haitakuwa nguvu tena, itabakia dhaifu. Nadhani mtengano huleta udhaifu na umoja ndio nguvu. Saba ya kutafuta kugawa nchi hii ni kutafuta ninyi kuwarejeza mkuwe dhaifu, lakini ikiwa mnasimama imara, mnaungana, Sud Kivu, Nord Kivu, Manyema, Equateur, Bandundu na provinsi zingine zote katika nchi ya Kongo, wakati mko pamoja nyinyi wote, mjue kama mtaconstitute force moja kubwa ambayo itagandamiza ulimwengu mzima. Yaani rehema ya Mungu itaanzia hapa, rehema ya watakatifu. Na nakwambia hivi ndugu yangu, na wewe usichangie na wale ambao wanatafuta kugawa nchi. Na ikiwa wewe unaomba Mungu mwingine asiyekuwa Mungu muumba wa mbingu na dunia, ujue kama wewe njia yako ni njia mbaya sana, na wewe ndio unacontribute Kongo yetu kubakia na laana. Bwana aturehemu. Mungu anasema ninyi watoto wa Fizi, hapana kutenda dhambi, acheni kutenda dhambi, mwachane na dhambi. Dhambi zikizidi basi hamtabarikiwa, dhambi zikizidi basi hatutagomboa nchi yetu. Kwa hiyo ninyi achane na dhambi. Ninyi ni taifa kubwa ambao Mungu anawategemea. Na kweli leo tunakwenda kuona maajabu ya Mungu. Vita inapiganiwa Goma, watu wanatuingililia, wanatafuta kunyang'anya sehemu za nchi, lakini najua kwamba Mungu mwenyewe anaenda kumgusa rais wa nchi kusema kwamba aone jinsi jeshi lake linakuwa infiltré. Jeshi la Kongo lenye kuwa mashariki limeshakuwa na infiltration, virusi vinakuwa ndani na ile virusi inakuwa ndani. Ndio maana wakati vita vinapita kule, vita haiwezekane, sababu vile vile adui tunapigana nayo kule ni vile vile adui mwenye kuwa ndani ya jeshi la serikali. Na ikiwa adui angali ndani ya jeshi la serikali, kamwe hatutaweza vita hivi. Na ndio maana Mungu anaingia katika moyo wa rais wetu wa nchi, anasema enenda tafuta taifa lile, litakusaidia kazi, litakusaidia kazi pamoja na wengine wote. Nasema taifa lile litakusaidia kazi pamoja na wengine wote. Goma ilinyang'anyiwa. Siku Goma inanyang'anyiwa, Rais Kabila akatuma message d'urgence, anadéclare kwa radio kusema kwamba mapatriote wote msimame, wakongomani wote msimame, tushambulie adui. Na akapeleka message yenye tunaita message particulier ambayo alituma kwa force haleluya, kusema nyinyi haleluya, simameni wima, mkusanye vikosi, twende mbio kubomoa nchi na kuchunga mipaka ya nchi yetu. Wengine watu watakwenda kugeuza neno kusema Yakutumba, anasema kwamba Jeshi la FARDC ni jeshi adui, wengine watageuza vile. Sikusema vile, nasema ndani ya jeshi la FARDC mashariki ya Kongo muna virusi, yaani ndani yake muna adui ambao anajipenyeza, na ndio maana jeshi la FARDC lenye kuwa Nord na Sud Kivu ilikuwa napambana vita, lakini haiwezekane. Sababu gani? Wakubwa wengine ambao wako ndani ya lile jeshi ni wakubwa ambao wanatumika na nguvu za shetani, wanapokea rushwa kutoka kwa shetani, wanaulisha waaskari wetu wa Kongomani katika mafro. Waaskari wanakufa wengi, na kuambia utakwenda kuona komanda anapeleka watu kufro, anawanyang'anya risasi yote, anawapeleka na chargeur moja. Wanapopigana kule chargeur inakwisha, wengine wanakamatiwa mateka, wengine wanauawa, watu wetu wanaendelea kubakwa, mali inaporwa. Wandugu wapenzi, tuwe na huruma na nchi yetu. Mara hii tunasema kwamba Mungu peke yake anapenda ile njaa iishe. Na kweli Rais Kabila amekwenda kukubali mawazo ya Mungu ya kusema kwamba twendeni sisi wote tutoshe adui mwenye kuwa katika nchi ya Nord Kivu, tutoshe adui mwenye kuwa katika nchi ya Sud Kivu, na tufunge mipaka ya nchi. Ndio tutaona kule ambako wale watu wanazoea kuingia ingia wataingilia wapi. Bwana tukuzwe.
Unasikiliza hotuba ya Kolonel Yakutumba kutoka pale DRC Congo, Misisi.
Tukuwe na umoja na pamoja ili tufanye kazi ya Bwana, tusikuwe na ubaguzi. Na yule ambaye atakwenda kujibiza ndani yake, kama sisi ni sisi Mkongomani, yeye peke atafunga mirago na ataelekea na mwa ese. Kwa hiyo tunaomba vijana mara kwa mara tunaonaka jinsi wazee wetu wanafanyaka. Tukikuja kuomba watoto waseme twende tufanye kazi ya kugomboa nchi. Tuliona mfano wa Songa Mbele. Tunaomba watu wa kugomboa nchi. Munakamata watu wote wa akili, wale wa madiplome d'etat, wale wa licencié, wale wa responsable wenye wako na akili ya kuchunga majamaa, munawakimbiza, munawapeleka Tanzania. Baada munaacha wale watu ambao tunaita wa irresponsable, walevi wa pombe, wavutai wa bange, wenye wana sifa mbaya ndani ya community, wale ndio mnasema kama hao ndio wanajeshi. Sasa wakati yule mtu anaenda anapigana, anaenda na uwana, anaenda anaiba, anaenda na kunywa pombe, anaenda na baka, mwewe sasa mnakuwa mnalaumu viongozi, asema jeshi lenu linabaka, jeshi lenu linafanya hivi, jeshi lenu linafanya hivi. Mujue kama ni wewe peke ulizuia mtoto wako wa akili, utapeleka ule mpumbavu afanye kazi muhimu. Hii tunasema ni kazi muhimu, kazi ya serikali ya Mungu. Sasa ndio hii tunatafuta kuanza, na kazi ya serikali ya Mungu haitafanyika na mbakaji, haitafanyika na mwizi, haitafanyika na mlevi, haitafanyika na mtu ambaye hajua sheria za Mungu. Bwana atukuzwe, Bwana atukuzwe. Inapaswa kufanyika na watu ambao wana uoga wa Bwana, watu ambao wanaogopa sheria za Bwana, watu ambao wanatembea katika njia za Bwana, ni watu ambao watafanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunawaomba wazee, mtupatie watoto wale wenye kuwa timamu, watoto wenye kuwa na hadithi nzuri, watoto wenye kuhadithiwa nafasi zote, wale tufanye na wao kazi, tugomboe nchi. Nitawapa mfano ndugu zangu, ninyi ni ndugu zangu, na wanasema kwamba hata Yesu aliacha nawaambia wanafunzi wake kusema kwamba injili hii inapaswa kuanzia Yudea iingie Samaria na Yerusalemu, na baadaye itaingia fasi zingine. Bwana atukuzwe. Na kulingana na yote ile, ndio maana nasema kwamba ninyi kama vile kitovu cha ukombozi wa nchi hii, ni nyinyi mko shule, ni nyinyi. Sitasema na woga na sitaogopa, ni nyinyi Wabembe mko shule. Na kama mkijitolea, ndugu zangu, mjue kama ninyi sote mtajizika ndani ya udongo. Kwa hiyo mjitolee, muje tufanye kazi ya Bwana, tugomboe nchi.
Na nchi yetu wakati tunaigomboa na kuambia ufalme ule, ufalme wa Bwana wakati utaonekana katika nchi yetu, na waambia kama nchi yetu itakuwa puissance mondiale, na tutatawala watu wote, tutatawala Afrika, tutatawala watu Ulaya nafasi zingine zote. Siogope kusema vile. Na hata wazungu wenye kupatikana ndani ya nchi hii, wakati wako nasikia message hii, wanakimbia mbio, wanaenda kwao. Tunawaalika sasa, ni wakati wa nyinyi kuja kutenda kazi. Musa alipofika jangwani, Mungu alimwambia sema, piga kambi, piga kambi hapo. Wakati anajenga kambi hapo, akamwambia kwamba wewe utafute majeshi, sababu kule ni nchi ya ahadi ambapo nakurudisha, na vile kurudisha katika nchi ya ahadi, kamwe hautaingia kwa bure, lazima damu ifanye nini? Imwangike. Damu ya wana wa Israeli mbele ya kukamata Kanaan ilimwangika, na alichagua watu kwa jamaa kwa jamaa, kila jamaa huko watoto watatu, anakamata moja, kuna bakia wawili. Jamaa watoto tano, wanakamata watatu, kuna bakia wawili. Jamaa watu 10, wanakamata watu sita, kuna bakia wane. Kila jamaa walichagua watu, wakachagua watu, wakaunda jeshi la kwenda kugomboa nalo nchi ya Kanani. Kuna Wakristo wengi wanaohubiri vibaya injili ya Bwana. Wengine wanasema kwamba mtu kukamata jeshi anakuwa mpagani. Ule astahili mwenye alianza kuunda jeshi ni nani? Ni Mungu peke yake ndiye alianza kuunda jeshi. Wakati alifanya vita na yule Lucifer, ni pale aliunda jeshi la malaika likapambana na Lucifer na likamwangusha Lucifer hapa. Na sasa Mungu anatafuta kutosha sasa Lucifer katika nchi hii, anatafuta falme yake itimike, na Lucifer akanyangwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunawaomba wandugu, muje tuunde jeshi, jeshi ambalo litakwenda kugomboa nchi yetu nasema bila kuchagua kabila. Hatuchague kabila, kabila yote tutakuwa nayo, akuwe kabila gani, ikuwe kabila gani, tutakuwa nayo kugomboa nchi yetu. Lakini hakuna nchi ambayo inakosaka wageni, haiko vile. Ila mgeni akuje ajibembeleze kwa mwenye nchi, abakie chini ya miliki ya mtoto wa nchi. Bwana atukuzwe. Sababu jina mgeni sio mimi nilikwenda kuliunda. Jina mgeni ni Mungu peke yake nilijua sema na wageni watakuwa na mkaribishe wageni wenu, muwe nao, mkule nao karama pamoja, msiwafukuze wageni wenu, lakini ajitambue kama yeye ni mgeni. Na wakati anajitambua kama yeye ni mgeni, najua kwamba usiguse hata shemize yake, usiguse hata mshale wake, usiguse hata mtoto yake, usiguse hata mbuzi yake, usiguse hata kitu chochote kile anacho. Kama anajitambua yeye peke ni mgeni, umutie hapo akili tu mbele yako. Basi nasema msifanye maversion. Wakati mimi nasema hiki, wewe unaenda kugeuza kingine. Leo Kongo inavamiwa na wageni, wageni kutoka Uganda, wageni kutoka hata Sudan, wageni kutoka hata Eritrea, wageni kutoka hata Somali, wageni kutoka hata Burundi wametuvamia. Leo hii tunakwenda kupata habari hapa katikati na Tulonge na hapa wageni wamepora watu. Nadhani wamepata habari hiyo. Tuseme nchi yetu inakuwa soko, inakuwa kitu gani? Na kila mtu anatoka huko na silaha yake anakuja kuingia katika Kongo, ndio inakuwa fasi ya makimbilio na kufanya vitendo vichafu bila kujijua kama huko ndani ya nchi ya watu. Na sisi tunyamaze tu, tunawakia hapo watoto wa nchi bila kushambulia, bila kufuatilia situation kama ile. Tunasema kwamba tutaanzana na wageni wote, kwanza wa Interahamwe ndio wanafanya hapa wote tu, hapa kuko ufalme wa Arsenal, hapa kuko wengine wote wale, tunapaswa kushambulia gundi zote za wageni, tunarudisha kwao.
Unasikiliza hotuba ya Kolonel Yakutumba kutoka pale DRC Congo, Misisi.
Na mwa ese uhakika kama nasema wageni ni wageni kutoka nchi za nje.
Ambao hawapendi kunyenyekea mbele ya wenyeji. Nchi ya Kongo haitakuwa ndio jalala ya kila uchafu kutupizia ndani ya nchi ya Kongo, haitawezekana. Na yote ile ni sababu ya manque de conscience ya watoto wa nchi. Na jami situation hii kama ilimalizika zamani wakati ya Kabila mzee alipisha wageni wote, wakati pisha wageni wote, wabukazi sisi wakongomani tena tutaenda kushiriki, tutaenda kushirikika na wageni. Ambao mtoto tunaenda kuzala na wageni, inakuwa ubakaji, inakuwa wizi, inakuwa kumwanga mauaji, kila kitu cha mtoto kinaenda kuzala wakati tunasharatika na mgeni. Huruma sana wa ndugu. Kitu tunaomba watu wawe umoja ndani, tukue pamoja ndani ya umoja, pamoja ndani ya umoja, sababu Mungu anatupenda, Bwana anatupenda na anasema kwamba wewe usiogope, usiogope, sababu wakati wake umefika, wakati wake wa kukomboa Kongo umefika. Tunajua kama Kabila alisema neno hili na kusema kwamba sisi tuje tuungane naye pamoja kwa ajili ya kushambulia wale, sio Kabila bali ni mapenzi Mungu peke yake alimjalia. Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe. Na tutasoma kitabu moja cha Biblia katika Biblia ambacho inasema kwamba ikiwa mimi Mungu mkono wangu umefupika kwa ajili ya kuwabariki ni kwa sababu ya dhambi zenu. Ikiwa muone uso wangu ni sababu ya dhambi zenu, na ikiwa mnaacha dhambi, mimi Bwana nitakuwa pamoja nami, na mimi Bwana nitawaponya, na mimi Bwana nitawabariki, na kila kitu mniombacho mimi nitawapa. Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe. Leta kitabu tusome. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza, tutashuka hadi sura ya kwanza tunashuka hadi sura ya 4. Nabii Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 3. Tunasoma katika jina la Bwana. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiwezi kuokoa wala kusikia. Tunarudilia. Tazama, mkono wa Bwana haupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenongonoa ubaya. Bwana atuhurumie. Kama sisi wanadamu leo, Mungu atujali, Mungu atusaidie, Mungu atubariki, ni sababu wa ndugu ya dhambi zetu. Na ikiwa unaachana na dhambi kabisa, ujue kwamba Mungu hatakuacha kamwe. Katika proje zako zote, Mungu atakuwa iko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Na sababu dhambi tunazifanya sana, na ndio baraka, maana baraka za Mungu tunazipoteza sisi wenyewe. Kwa hiyo tunashauri wa ndugu wapenzi, tunawaambia kwamba ni wakati huu ambao Mungu anatafuta kuunda ufalme wake katika Kongo, na kama atafanya ufalme wake katika Kongo, basi Wakongomani tutubu dhambi zetu, sababu tutembee sambamba na yeye. Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe. Na sababu ya ile tutakaribisha watumishi wa Mungu ambao tunao hapa, tuimbe wimbo moja ya msamaha, Na sisi wote tuombe pamoja ili Bwana atuhurumie kwa dhambi tunazozifanya wakati wote huu. Nadhani itakuwa njia mojawapo ya watu kubarikiwa. Nitawaambia mimi Yakutumba maisha yangu. Maisha yangu ilikuwa mibaya sana. Niliishi vibaya, sikumjua Mungu. Nilikuwa nikiingia kwenye kanisa kama vile prestige, lakini nilikuwa nikiendelea kutenda yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Nawaambia hata kuoa tuliowaoa hivi, unakokota huyu unalokota huyu unalokota huyu unapeleka unalokota huyu unapeleka, unazala mtoto hapo unazala mtoto unapeleka, bila kujali Mungu anapenda nini. Lakini sababu alitufunulia, alikwenda kutuonyesha njia zake, basi tulikwenda kumjua Bwana, tukaona tumtumikie Bwana kwa kazi zetu zote. Wakati tuliingia porini kuanza revolution hii, tuliingia porini na kuambia hatukujua kama ni mapenzi ya Bwana. Tuliingia hasa ni mawazo yetu sisi peke. Lakini sasa wakati tulifika huko, tuliona wajumbe wanakuja, manabii wa Bwana wanakuja, wanatuambia kama mliingia porini ni mapenzi ya Bwana. Mimi nasema ni uongo, sababu mimi Bwana hakuniambia chochote niende porini. Akasema sema ile roho ilikusukuma wewe ingie porini, sio wewe, ni mapenzi ya Bwana.
Unasikiliza hotuba ya Kolonel Yakutumba kutoka pale DRC Congo, Misisi.
Tukaendelea kupata manabii wanatuambia mambo mengi, wakatuambia sema mtapita katika moto kubwa, wengi wenu watakufa na wengine watapona, lakini mjue kama ninyi hivi mlivyo, mjue kwamba Mungu yuko pamoja nanyi na mtapita katika moto. Kweli tulifanya tuko, kuna wakati tulienda kuingia katika moto kweli. Nitawaambia kulipita venema hii ni ushuhuda, niko nashuhudia Mungu wangu kama alichokanifanyia makubwa. Bwana asifiwe. Amefanya makubwa. Na wewe ikiwa unamwogopa Mungu na unatembea pamoja na Mungu, atakufanyia makubwa kama vile Mungu alivyofanyia Danieli. Atakufanyia makubwa kama vile Mungu alivyofanyia Shadraka, Abednego na wengine. Atakufanyia makubwa kama vile alivyofanyia Yakutumba makubwa. Nilikuwa niko katika kijiji cha Some pale Ubwari, nikapigwa moto njia zote na adui, nikakosa njia ya kutoka, hata kwenye mtumbwi. Nakwambia kama mtu wangu alikuwa ndani na jua moyo tangia azale mtoto na wanamtia kwenye mtumbwi anaenda, mimi nikapanda mlima, lazima kupanda mlima nikakutana na adui. Adui ananizingira fasi zote, tunasalimiana na adui, jambo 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 jambo. Bwana atukuzwe, Bwana asifiwe. Hapakukuwa na ulinzi, hapakukuwa na chochote na ndugu wapenzi, sababu mapenzi ya Mungu, Mungu ni mkubwa, alinifanyia maajabu. Napaswa kumsifu, napaswa kumtegemea mjue kama hata nyinyi wakati mnamtumikia Bwana, Mungu atawafanyia makubwa katika maproje zenu, katika proje zenu mtabarikiwa. Bwana asifiwe. Nikakutana na wao karibu wananiona, wengine wanapita yeye nini, lakini sababu ukikutana na mwana wa Bwana, mwana wa Mungu, ujue kama ukimwazia vibaya ni yeye utapatikana. Wote wale walipata risasi hapo hapo na wote wakaanguka majini, na wengine wao walipiga risasi kwenye mito, hakuna risasi nilipata, wala watu wangu nilikuwa na wao pale kando kando, hakuna mwenye alipatikana wala kuumia. Bwana atukuzwe. Maajabu ya Bwana. Na ndio maana usiku na mchana Yakutumba hata sahau kumtumikia Bwana. Nasema Bwana alifanyia makubwa, na wewe fanya nguvu, Bwana akufanyia makubwa. Usitumaini riziki unayo, haitafanya chochote mbele Mkubwa. Hakuna nguvu zingine za kushinda nguvu za Bwana.
Na kutokea hapo ndo tumefika mwisho wa hotuba hii. Endelea kusikiliza UmojaRadio masaa 24 kupitia www.umojaradio.nl au download app ya UmojaRadio kwenye Play Store ya simu yako. Pia uweze kusikiliza UmojaRadio kupitia tunein.com.